Awe mtu mwenye hekima. Anasema mjuzi wa hekima. Anasema wawe wenye hekima. Kama kiongozi anatakiwa uwe na hekima. Kwa Kiingereza anasema skillful in all wisdom. Sasa hekima ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi ambayo hayampelekei kujuta na kujilaumu baadaye. Hiyo ndio tafsiri rahisi ya hekima. Ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi ambayo hayamsababishi baadaye kujuta ama kujilaumu. Sasa huwezi kufanya maamuzi sahihi zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Kwa hiyo hekima ni tunda la ufahamu. Kwa mfano ninyi mliohudhuria semina leo, kuna hekima fulani mnaipata. Ukienda kwenye kufanya majukumu yako utafanya kwa hekima. Kwa nini kwa hekima? Unafanya kwa usahihi. Kwa nini kwa usahihi? Kwa sababu kuna mahali umepata maarifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hekima, na ili uwe na hekima unatakiwa uongeze kiwango chako cha ufahamu. Na njia ya kuongeza kiwango cha ufahamu ni kusoma ama kukopa kwa wenye ufahamu. Bwana asifiwe. Kwa mfano mimi ni mchungaji kijana na mwezeshaji mwenzangu pale ni mchungaji kijana. Inawezekana kuna mambo ambayo kwenye huduma ya uchungaji hatuyajui. Ikifika hapo mahali, kwa kujichukulia mfano mimi mwenyewe binafsi, ninapofika mahali na jambo gumu la kiusharika natakiwa kulitolea maamuzi, na nikajipima nikagundua kwamba uwezo wangu katika hili ni mdogo. Nina wachungaji wazee. Kwa napiga simu zangu 3 4, au kama ni nyeti sana nafunga safari 2 3. Bwana, I say pastor pale. Sasa ukitaka kwenda kuchukua hekima unatakiwa uende hata na sukari hata na nini, kama unataka kuchota ya kutosha. Ukishaenda kumsalimia mtu akampa na kasukari hapo akapokea, I say bwana, unajua pale usharikani kuna 1 2 3, yani nimechanganyikiwa kabisa. Yule anakuambia I say bwana mwanangu. Sasa wazee unaofuata anakuambia mwanangu, shida kama hiyo nilipata mwaka 1996. Ilitokea moja, anakuhadisia kisa kama hicho hicho. Alafu anakuambia alivyochomoka hapo. Na kama kilimpiga, anakuelezea kilivyompiga. Pamoja na kwamba kilimpiga, lakini aligundua ni wapi alipigwa. Kwa mimi sitapigwa kwa sababu yeye alipigwa kwa kutokujua. Mimi nimeshakuja hapa na unajua. Ananielekeza. Nikienda mimi sipigwi kama yeye. Navuka. Alafu nikivuka wanasema, yani chiki mchungaji ni kidogo lakini kina hekima. Kwani wanamsifia huyo mtu? Kwani wanajua nilienda wapi? Hawajui, wanamsifia mimi. Kichwa kinavimba kidogo alafu unapiga magoti unambia Mungu ni rehemu, utukufu kurudie wewe. Kwa hiyo kiongozi una sababu ya kukwama hata kama wewe ni mbumbumbu kiasi gani. Mjinga ni mtu asiyejua, ukishajua wewe sio mjinga tena. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa uwe na hekima, na huwezi kusema mimi sina hekima, kwa sababu kama huna, Mungu anaweka watu ambao wanayo. Pale kwenye mtaani kwako kuna wazee pale, usiwadharau. Kuna wabibi pale, usiwadharau. Kuna mwinjilisti mstaafu pale, usimdharau. Kuna sijui nani, usimdharau. Umekwama, nenda mwambie mama nani, hivi unajua huyu mama nani ananisumbua sana kwenye jumuiya, ana mdomo, mimi nimechoka eti. Atakuelekeza, atakwambia huyu dawa yake, huo mdomo wake dawa yake ni hii. Sikiliza, changanya watu watatu, unapata maarifa, unatoka. Bwana apewe sifa. Usipokuwa na hekima, na kinachoondoa hekima juu ya mtu ni kiburi. Yaani kwamba unaona kama nikiuliza atajisifu sana kwamba yeye ndo amenielekeza. Kwani una hasara gani akikusifia? Kizuri ni kipi? Ajisifie alafu ufanikiwe, au ukwame uaibike na yeye asisifiwe? Mwenye hasara ni nani? Mwenye hasara ni wewe unayekwama. Kwa hiyo usiwe na kiburi, shuka, nyenyekea, la kuuliza uliza. Na pale inapolazimika, wale watu wenye kiherehere cha kupinga mambo wafate jioni.
Mwambie bwana, kesho unataka unajua kwenye kwaya ndio tunataka kuanzisha ile jambo letu. Wewe unaonaje? Unamwambia sasa naomba jamani uliongelee. Na ndio anafanya kazi ya kukupinga. Sasa atachagua kupinge au aliongelee. Sijui kama sina kama mnanielewa. Narudia. Hekima, hata wale watu wanaokupinga usiwachukie. Ukiwa una jambo la msingi, wajibu umepewa na mchungaji, umepewa wajibu. Anza na wale wenye vierere cha kukwamisha. Ikilazimika ongea nao kabla ya hilo tukio. Wapike, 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 waive. Wakiiva, badala ya kupinga wape kazi ya kutetea hoja. Sijui kama wananielewa kweli. Mpungieni mkono kama unanielewa. Ili ufanikiwe, usikae hapo nyumbani usiku unasema kesho kwenye kikao fulani akitaka kuongea namwambia kaa, namwambia kaa. Hautatoboa. Mtatukanana kwenye kikao na anayeaibika ni wewe mwenyekiti. Hakuna kitu kinaumiza kama kiongozi kujibiwa vibaya na mtu anayemuongoza. Kinauma sana. Sasa hizo makesi zote hizo achana nazo. Usijipange kibabe. Tumia akili. Tumia akili. Yaani usiende kaa chini, kaa chini. Huu ujinga uachana nao. Hiyo mtashindana, mtaibisha. Mtapigana kelele hapo, itakuwa aibu na kikao kitafungwa kabla ya kijaisha. Wewe muandae huyo mtu mbishi, kabishane naye nyumbani kwake kule sebleni wakati mnakunywa kahawa. Bishana naye, bishana naye hapo kieleweke. Kesho asubuhi awe mteteaji wa hoja. Sisi kama naelewa. Hakuna kitu chenye nguvu kama heshima. Japo kuna watu vichwa ngumu, hata ukimheshimu ukimfuata nyumbani kwanza ndio kabisa umejiloga. Lakini kama anakushinda kabisa, tafutie mtu wa juu mwenye nguvu kuliko wewe. Mumsokote mtu ambaye ni mpinzani, akae kwenye mstari. Akishakaa kwenye mstari, vikao vitakuwa vyepesi, hakutakuwa na mapingamizi. Na mara nyingi pia hao watu wabishi ukifuatilia ni watu wenye akili. Saa nyingine unakuta kitu anachobisha ni kitu cha hoja. Unakuta saa nyingine mawazo yake yuko smart. Kwa hiyo anabisha, sio kwamba ni mbaya, lakini anaona mnaenda korongoni. Na yeye anajua hawezi kunyamaza. Sasa wewe ukiwa mjinga unaweza kumchukulia tu adui, adui, adui tu. Msikilize. Kama ni mjinga, mbona anaweza kuongea neno moja watu wote wakakususia? Wewe na yeye nani mjinga? Yeye ana akili, na mtu mwenye akili hivyo ni mtu muhimu sana kumsikiliza kwa makini, kwa sababu inawezekana ana kitu cha kukusaidia, lakini kwa sababu wewe umemweka upande wa adui, unazuia hata hoja ambazo zitakusaidia. Bwana apewe sifa. Usiwe kama mlingoti. Tukiwa sijui darasa la pili tulifundishwa ile habari ya mwanzi na sijui mpapai. Sema upepo ukija mpapai unakaa hivi unavunjika. Mwanzi unainama, upepo ukiisha unarudi unasimama. Na wewe usiwe kama mpapai umekaa tu hivi unafikiri wewe ndio alfa na omega. Hakuna, huna akili kuliko watu wengine wote. Ni neema tu Mungu amekuweka hapo mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo utumie hekima. Kama mmenielewa kwa habari ya hekima, nipungie mkono. Asante sana.
Hope Livingstone, Tumaini.